Yes, hapo utakuwa mzima kabisa mtoto wangu ambaye unaifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Of course, siku mbili zilizopita bana tulipata msiba kwa tasnia ya habari, kwa wale wapenda habari, mwanatasnia kutokea pale Wasafi FM, namzungumzia Hadija almaarufu kwa jina la Dida bana. Kwa bahati ambayo sio nzuri, Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, ambapo basi siku anafariki tayari Wasafi Festival Sumbawanga ilikuwa tayari imeshakwisha kuwa recognized, ikabidi tu waifanye japo hawakuipromote wala kuonyesha hata live, na ilifanyika siku ambayo bidada Dida ndio anapumzishwa. Sasa kufuatia tukio hilo la kumpoteza mwanatasnia wa habari huyu ambaye anatokea pale Wasafi, basi Wasafi imeona ipostpone ama ihairishe tamasha la Wasafi Festival mpaka pale watakapotoa taarifa tena, ambapo wamesema hivi: taarifa kwa umma. Kutokana na msiba wa mpendwa wetu Hadija Shaibu Dida uliotokea Oktoba 4, 2024, tunalazimika kusitisha kwa muda mwendelezo wa tamasha letu la Wasafi Festival 2024 ambalo lilikuwa linaendelea kwenye baadhi ya mikoa nchini ili kutumia muda huu kuomboleza na kuyaenzi maisha ya Dida. Hadija Shaibu Dida alikuwa ni moja ya wadau wakubwa burudani, sio tu redioni bali hata kwenye matamasha mbalimbali makubwa ya muziki, na aliweza mara kadhaa kuandaa matamasha yake ya muziki wa taarabu katika maeneo tofauti tofauti nchini. Hivyo kuondoka kwake sio pigo tu kwa wasikilizaji na wapenzi wake, bali ni pigo pia kwa kamati nzima tamasha la Wasafi Festival. Kamati ya Wasafi Festival 2024 itatangaza tarehe ya mwendelezo wa tamasha hili pale itakapokuwa tayari, lakini katika kipindi hiki tungependa kuendeleza kuyaenzi na kuyasherehekea maisha ya malkia wa kipaza Hadija Shaibu Dida. Hicho ndicho kitu ambacho basi Wasafi Festival wamekiamua basi. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye maombolezo na watakapoyamaliza maombolezo hayo watarejea na watatangaza tarehe rasmi ya kurejea kwa Wasafi Festival, tamasha ambalo lilikuwa likiendelea hapa nchini. Dropisha comment yako, tuseme tu RIP Dida, Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani na ampunguzie adhabu za kaburi. Mimi ni Raika Vishe, hii hapa ni Dream Online TV.